Wenyewe huko.
Ah, karibu sana bro.
Asante, shukrani.
Ya, karibu sana.
Ah, habari yako?
Salama sasa vipi?
Kwema ndugu yangu.
Fresh.
Naona upo kazini.
Uko karibu? Ya, karibu sana.
Asante. Ah, una sigara hapa?
Ya, of course sigara zipo.
Okay, niangalizie sigara hapo za 500.
Okay.
Konyagi?
Konyagi pia ziko.
Nipe konyagi hiyo. Ndugu yangu, nimesema konyagi na sigara. Tatizo gani bwana?
Kwa nini bro?
Nimesema sigara na konyagi. Hii ni nini?
Ah, bro. Kwani wewe bro, kwa akili ya kawaida kabisa wewe ulivyokuwa unakuja uliona duka linaonesha nini?
Ndugu yangu, si nimeuliza kuna sigara, kuna konyagi, umekubali.
Hili ni duka la dawa, linauza dawa maanake utakuja kuulizia konyagi?
Sasa ulikuwa na shida gani kusema?
Bro, kumbe nyewe vijana mna matatizo siku hizi. Mnavuta bangi mpaka zinawavuruga, uongo? Ah, ngoja sasa nikuoneshe kazi. Naona vijana wa sasa hivi mshakuwa mmevurugika sana. Hamwezi kujitambua na kuweza kutambua mazingira husika. Ngoja nikuoneshe tambua kama wewe.
Sasa ndio unachukua?
Nachukua ile nikupe.
Ndugu yangu, kwani ugomvi tena?
Ah, bro, huwezi ukaja kwenye duka la mtu unaulizia duka la dawa unaulizia sigara bro. Hizo ni dharau ambazo zimepitiliza. Za kiwango cha juu.